Pole mtoto wangu. Hii ni mitihani tu itapita mama, pole. Pole Janeti wangu. Pole mwanangu. Samee mwanangu, samee. Samee Janeti wangu, samee mtoto wangu. Samee mama, samee mwanangu. Yatapita tu mama, yatapita haya. Pole mwanangu. Haya ni mapito tu mwanangu, binadamu wote wanapitia mama, pole. Pole mtoto wangu. Mungu saidie. Pole mwanangu Janeti. Pole. Pole mtoto wangu. Tutavuka tu mwanangu. Safari ya wote mwanangu. Tutavuka tu.
Njoo.
Majata, kwa hiyo tunafanyaje?
Kuhusu nini?
Kuhusu chakula ndani hamna chochote.
Hamna chochote. Yaani iko hivi. Mimi nahisi waliosema kwamba ukipenda boga upende na ua lake, nahisi walikosea sana. Yaani mimi bado nilee watu wazima hapa nyumbani. Usi binti mkubwa. Una uwezo wa kumtafutia mume akaolewa kabisa.
Hapana Majata, unakosea.
Na yule baba mwenye midevu.
Lakini Majata, hii ni familia yangu. Siwezi kuipeleka popote. Unahusika katika kila kitu. Kwa unafanya hivyo.
Watafutie kazi. Huyu mtafutie mume aolewe na yule atafute kazi. Yaani nalea watu wazima nyumbani kwangu. Nimechoka kulea watu wazima nyumbani kwangu. Tumeelewana?
No, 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 no. Ah.
Lakini Majata, unakosea sana. Huyu ni kama mwanao, hawa ni watoto wako kama ambavyo unanipenda mimi, utakiwa uwapende na hawa watoto. Wamekukosea kitu gani? Lakini kumbuka kwamba ni maisha tu, mtu anaweza akawa leo mzima kesho akapona.
Ulitaka nifanye nini? Usi binti mkubwa, mtafutie mume aolewe. Na yule mwenye midevu akae nyumbani kwangu niendelee kumlea tu. Nimechoka kulea watu wazima nyumbani kwangu. Tena iko hivi, tafuta mahali wapeleke. Nimechoka kulea watu wazima nyumbani kwangu.
Sawa. Mwenyezi Mungu ipo siku atafungua njia mwanangu. Sikiza nikwambie, mimi silii, sawa? Ngoja niende pale kwa dada na kusaidia kuosha vyombo, sawa? Nikikuta chochote nakuletea, umesikia mdogo wangu? Umesikia mtoto wangu? Haya, jilaze hapo pumzike. Lala.
Jose vipi?
Mzee Rama, Jose ameondoka nyumbani. Jose wangu jamani, ameondoka nyumbani, ameondoka na kila kitu chake. Sielewi ameenda wapi.
Mama Janet ameondoka nyumbani, ameondoka kivipi? Kuna shida gani?
Mimi mwenyewe sielewi. Nina matatizo kibao. Nimekuja kuitwa nyumbani. Janet yuko huko mtoni ameanguka. Sielewi hata amefanywa kitu gani. Nimembeba Janet nafika nyumbani namkuta Jose hayupo. Mimi sielewi jamani, Jose yangu.
Sasa Sikiliza.
Mimi naondoka.
Nisikilize mimi.
Mzee Rama jamani, sielewi Jose wangu yuko wapi.
Acha kuchanganyikiwa.
Mzee Rama, Jose ni mtoto wangu. Sijui ameenda wapi. Kumbuka Janet ni mgonjwa, naye atanisaidia kwenye majukumu yangu mimi jamani. Naomba niondoke.
Mama Janet. Najua kwamba Janet mwanao na Jose ni mwanao. Lakini rudi nyumbani kamwangalie Janet. Swala la Jose niachie mimi. Umenielewa?
Utanisaidia kumtafuta Jose?
Ndio maana yake.
Nataka kumtafuta Jose.
Wewe rudi nyumbani.
Kweli?
Ndio.
Sawa.
Kuwa na amani, sawa?
Sawa.
Ah, rudi nyumbani.
Ngoja nimuoe Janet.
Nenda nyumbani. Kwa nini umekuwa huna huruma wewe mzee? Eh? Yaani umri wako na vitu unavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Nilikuwa nategemea uwe na huruma.
Huruma ipi unaizungumzia wewe?
Yaani wewe kwa jinsi mimi ninavyokutambua, kama ni yule mwanamke, wewe umemvumilia kiasi kikubwa sana. Leo nini tatizo?
Amekutuma, si ndio?
Sio kwamba amenituma.
Kumbe
Naongea hivi kwa sababu mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo nikiona vitu fulani vinaenda tofauti, alafu wewe ni ndugu yangu, mimi siwezi kukaa kimya. Lazima nikwambie.
Hivi blaza, mimi nikajua labda unanishauri mdogo wangu kulingamana na hali ya maisha sasa hivi, jaribu kufuga hata banda la kuku ukauza ukapata hela. Hujaona cha kunishauri zaidi ya ile familia?
Nisikilize Majata, usio tu unaongea ongea ukapoteza hekima kwamba mimi familia inihusu, lakini wewe unanihusu mimi. Mimi wewe ni ndugu yangu, Siwezi kuona unaenda unafanya vitu tofauti, mimi nikakaa kimya. Labda nikushauri mzee. Ila kama hutaki ushauri wangu, anyway.
Sasa kama unalijua hilo, mimi ndio nilioa na mimi ndio nilimchukua. Mimi ndio najua mazuri yake na mabaya yake. Si umenielewa? Wewe si bwana ushauri. Mimi nilipofikia sasa hivi siwezi kuvundika parachichi changa aliyakuwa najua linaoza. Si umenielewa? Sasa kwa kuwa wewe ni bwana huruma, nenda kaoe yule mwanamke ili uendelee kulea ile familia.
Daemi pole.
Asante mdogo wangu, tumepoa.
Daemi, yaani kweli ndo wamembaka hivi kweli? We nini? Daemi pole mwaya. Yaani kwa kweli binadamu hawana huruma. Yaani leo hii ndo nimejua kweli wanadamu na viatu havijatofautiana, kwamba unaweza ukapita tu sehemu yoyote ukachukua kiatu ukakivaa kama sio chako hujui hata bei. Kweli huyu ndo wakubakwa kabisa huyu. Ama kweli binadamu wana roho mbaya.
Hapana Angel, mdogo wangu, hajabakwa. Isipokuwa tu waga na matatizo yake ya kuanguka. Kwa hiyo katika kutembea tembea kwake ikajikuta tukaangukia kule, wala hajabakwa.
Sasa Daemi, mbona watu kutukurupusha huko mitaani, kuturusha roho? Jamani, Janeti kabakwa, Janeti kabakwa. Nikasema he, Janeti huyu wa Daemi, he, ngoja niende. Yaani nimetoka huko wangu wangu na huyu rafiki yangu, lengo hapa nakuja kumpa pole mwenzangu ya kubakwa. Kumbe kuna matatizo mengine ila wanadamu.
Sasa blaza, yaani kuhusu ule mpango wako, yaani umekuwa unyama kabisa, yani umenyoka kama rula, yani nakwambia kama nyuzi ya gunia. Kwa hapa kazi imebaki kwako sasa.
Safi sana.
Unaona?
Sawa sawa. Yaani ukikamilisha huu mpango tutaenda kama tulivyokubaliana, kwa sababu kitu ninachokihitaji nikikipata tafurahi mdogo wangu.
Kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Yaani mimi unajua kwanza mimi sipendi kazi za kona kona nyingi, kona kona nyingi. Mimi sipendi yani kupindishana pindishana, sasa mambo ya kupindishana mimi sipendi. Mimi napenda kazi nikipiga inyoke na wewe uninyoke hivyo hivyo kama nilivyokutengenezea. Unasikia? Kwa hiyo mimi kazi yako kiufupi nimemaliza. Utizoni zenkuwa nkosholigwa.
Nakwambiaje? Yule mtoto akija katika mikono yangu, kile unachokihitaji hamna shaka kabisa.
Lakini pole, umempeleka hospitali?
Nitampeleka tu, wala hamna shida. Tutaenda.
Sasa Daemi, unasemaje tutampeleka wakati mtu amelala kweli ana hali amelala, unasema tutampeleka. Maana unaongelea wakati ujao, wakati saizi nitakuwa wewe ushampeleka ujue. Yaani sisi tulikuwa tu tumekuja hapa tumekuta wewe umeshatoka hospitali. Ujue ugonjwa huu. Lakini pole dadangu, pole sana. Tushapoa. Basi sawa, kama kuna kingine kitakachokuwa kinaendelea utatuambia. Sisi tulikuja tumuone tu. Janeti pole mwaego. Ya duniani haya, vumilia mamangu.
Asante.
Daemi, basi sisi ngoja tuteleze, tutakuja na kitakachokuwa kinaendelea utanipigia hata simu.
Kweli kabisa.
Tafurahi kabisa.
Wewe maliza shaka kabisa, yani hilo futa kabisa kwangu.
Sawa sawa.
Lakini sasa vipi kuhusu kahela vipi?
Hela usitie shaka Ngosha. Mimi na tatizo nawe kwenye pesa.
Sasa shaka lazima niwe nayo. Unajua wewe ukishapata vitu vyako kwenye mambo ya hela kidogo unaweza ukanisahau. Si umepata vitu vyako unachotaka wewe.
Wewe sasa nikwambia hivi, kamilisha kazi, niletee mzigo nyumbani. Swala pesa niachie mimi. Swala kina fulani niachie mimi. Sio, umenielewa? Wewe kamilisha kazi yako.
Hilo limeisha. Hilo limeisha. Yaani kama kuisha hilo. Ni neno ya shira yake.
Safi sana.
Yaani keki. Kwa hiyo hapa mimi naenda hivi.
Basi.
Pino Master, Pino Master.
Kazemba ukiwa.
Subiri kwanza.
Nisubiri nini?
Hivi tulivyokuwa tunaenda kule, kwani nilikwambia Janeti yuko amebakwa?
Sasa kwa nini mimi nisijue? Au mimi sijui?
Mbona mtaani hapa kila mtu anajua, na mimi nipo ndani ya huu mtaa, kwa hiyo ni haki yangu kujua. Alafu siwezi kwenda kumuona mtu ambaye sijui nini kinamsumbua au sijui kapatwa na matatizo gani.
Hivi unajua kama amejisikia vibaya sana?
Kwa hiyo wewe ndio unamsemea. Wewe ndio upo ndani ya nafsi yake. Unanihukumu mimi kama nimefanya vibaya. Alafu nimefanya vibaya, nimefanya nini?
Sio vizuri Angel.
Sio vizuri ulivyofanya Angel. Kwa hiyo unataka nifanye nini? Au wewe mwenzangu kuna kitu ambacho nyinyi mnajuana kama yeye anaumwa kitu fulani, alafu mimi sijui. Labda kama nimeenda na mengine alafu kulikuwa na mengine, niambiage. Eh? Kama ni yale yale mimi sijakosea. Alafu mtoto wa kike punguza huruma. Ona unaanza kuhurumia na vitu ambavyo hata sivyo. Unamhurumia mtu ambaye kweli alishazoeleka hapa mtaani, au wewe ndo unasikia leo, au ndo mara ya kwanza? Punguza huruma, utakuja kuuponza. Bado hujazaa lakini nakubatiza jina la Mama Huruma, ila halikufai. Twende zetu.
We Janet, umebakwa. Ulienda wapi?
Kuoga.
Dadaneti tukaoge, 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 Dadaneti tukaoge.
Kuoga? We nilikwambiaje? Si nilikwambia nikitoka wewe ndani hutakiwi kuondoka? Kwa nini umerudia? Wewe nitakuja kukupiga kichwa chako hicho. Yaani unanipa pressure, unanichanganya kwa nini lakini? Sasa ole wako urudie. Takubonda leo bichwa lako.
Shemeji.
Be shemeji.
Naona unafua fua hapo nafanya mausafi eti.
Karibu.
Asante sana. Ni safi kabisa kuna nafanya mausafi. Si unajua tena mwanamke ni usafi. Sasa shemeji.
Shemeji.
Huyu ni mgeni wetu huyu.
Moli.
Abe.
Wewe ni mzuri sana. Alafu isitoshe unavutia. Una rangi OG ambao rangi hiyo kuna wenzao wanahangaika nayo sana. Kila siku kiguru na njia Kariakoo. Mara mafuta haya, mara mafuta yale, lakini una rangi OG. Kikweli natokea kuvutiwa na wewe.
Hivyo mke wako mimi si ndugu yangu. Tena namheshimu sana, alafu unakuja kuniambia maneno hivyo kaka, unajielewa?
Moli, nazungumzia nafasi yako sasa. Usizungumzie nafasi ya mtu mwingine. Hii ni nafasi yako. Nitoka ukupenda, nipe nafasi.
Oh.
Kwa sasa hivi yupo nyumbani maana amenielezea kwamba na matatizo. Kwa hiyo nikaamua nimlete hapa nyumbani au anakaa na sisi kidogo huyu shemeji. Kwa hiyo ni mgeni wetu.
Umesema nani vile?
Huyu ni mgeni wetu, maana yake huyu yani ni mgeni wangu na rafiki yangu huyu.
Anakaa wapi?
Huyu. Sasa kwa hiyo na mimi hapa shemeji kidogo sipafahamu. Mimi kanielezea tu huko tumekutana, kaniambia bana ana matatizo, anatafuta sehemu ya kukaa, nikamwambia hii wewe usiwe na shida. Kwa vile humu makazi yamo mengi mengi tutakuwa tunapiga tu kidogo kidogo. Njoo unakaa nyumbani, unasikia? Nyumbani pale nakaa mimi kuna mtu anakaa pale nyumbani nakosa wa kuongea naye na sometimes naongea na shemeji tu. Kwa nikamwambia njoo pale nyumbani sasa.
Ndo huyu nikasema huyu ndo mgeni wetu. Kwa kwao kiufupi sipajui kabisa shemeji. Au ni vibaya kumleta nyumbani hapo?
Mimi si unajua sina shida. Mimi sina tatizo. Kama ni rafiki yako sio mbaya. Akae hapo ajisapoti mpaka atapojiona yuko sawa, mengine yataendelea.
Kweli kabisa wewe una shida na kujua shemeji. Tawe ni mtu safi kabisa, ulo safi, yani ubaya ule safi gete. Eh.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Sawa, nenda ndani mule kamwangalizie mgeni chakula sasa apate chakula apumzike.
Sawa kabisa shemeji. Kumbe kuna mzozi ndani.
Eh.
Asafi rafiki yangu. Bado kaenda tuka kanani ukakinda kidogo kajaza tumbo au sio? Rafiki.
Yaani sitoshe, Joseph na Janeti tumelingana umri mmoja. Yaani ikatokea mtu amtongoza mtoto wako Janeti pale, utafurahi?
Morning. Kuhusiana na Joseph na Janet, achana nao. Alafu kitu ambacho sikifagilii kama kuwazungumzia wale watu. Simenielewa? Nimetoka kukupenda wewe na hii ndio nafasi yako. Tumia nafasi yako mtoto mzuri.
Familia yako yenyewe kushinda, mimi utaniweza?
Nipe nafasi alafu uangalie je nitashindwa kukuhudumia mtoto mzuri kama wewe.
Malaya wewe.
Na muhimu wa mapenzi unajua ukitendwa kwa tabia za kishenzi, bali nami umekwenda, basi nasema msore mabebi, mkamilifu hakuna, isijebaki story kabebi, nitashindwa kula dona, basi nasema msore mabebi.
Pole sana mama. Hivi kwani sisi ni wakina nani? Na baba yetu yuko wapi? Mzima au amekufa? Alafu tutaishi maisha haya mpaka lini? Kwa nini tusirudi nyumbani kijijini? Mbona kijijini watu walikuwa wanatupenda sana, watu walikuwa wanatujali. Kila mtu alikuwa anatupenda sisi hapa. Ona sasa huku. Kila mtu mbaya, kila mtu aangalia, yani hakuna mtu anaangalia utu. Kila mtu huku anaangalia hela, kila mtu yeye anawaza hela. Watu wana chuki huku, watu wana roho mbaya, watu wanafanya vitu hadharani hapo hata hawamuogopi Mungu. Hivi unadhani maisha huku tutayaweza kweli? Kama watu tu unaoishi nao waliokuzunguka wote wanakuchukia. Lakini kijijini ilikuwa sawa tu. Tulikuwa tunaishi maisha popote unaenda, popote unafanya na kila mtu anakukubali.
Kuhusu wewe ni nani? Babako yuko wapi? Umetokea wapi? Majibu ya maswali yako yote utayapata. Cha msingi tu ni kuwa na subira. Umenielewa?
Yaani inauma sana kwa sababu watu huku ni makatili sana.
Rafiki yangu vipi tena, mbona umekaa hapa kwenye mti wa mwembe mnawaza, unawaza mengi kwa nini?
Unajua nyumbani kwenu kuna kaka yako na shemeji yako. Sasa maisha ya kweli mimi siwezi nikakaa pale. Yaani nikikaa pale ni sawa sawa na fezea niliyoikimbia kule.
Lakini brother, tunaishi tu, mbona tunaishi tu, mbona safi tu, mbona hapa huna shida.
Wewe unaona safi, lakini lazima watanichoka. Hakuna binadamu ambaye amchoki mtu ambaye anakuwa anamuonaona tu afu sio ndugu yake. Yaani from nowhere tu amekuja ni mtu baki. Inakuwa ni kipengele sana. Binadamu wa design hiyo hayupo duniani. Hayupo.
Sasa hapo ngoja nikwambie kitu kimoja kukusaidia. Huko tayari kila dili inapoenda tuko wote tunaenda kupiga dili.
Yaani mimi nakusikiliza wewe, wewe hapo ndo mkulungwa, lakini kukaa pale nitakuongopea askari yangu. Yaani kukaa pale itakuwa uongo sana. Kwa sababu gani? Mazingira niliyokimbia kule hayana utofauti na mazingira yapo.
Yaani zile movement lazima watanichoka tu. Yaani hakuna mtu atakayekubali kukaa na mimi muda wote hivi afu ananiangalia tu mtu mwenyewe mimi. Kwa hiyo itakuwa fezea. Kwa hiyo kama kuna mazingira ya kazi, mazingira nini, bora niwe nalala hata kazini tu. Yaani mimi nikiamka kazini, nikienda kazini. Hivi yani nisibadilishe mazingira tofauti na kazini, lakini sio kukaa hapa. Hapa ni uongo Msubi.
Maana kuna kazi nyingi humu. Yaani kwenye hiki kijiji kuna kazi nyingi hiki. Kuna kazi nyingi.
Mi kazi niko tayari, mi kazi napiga kazi yoyote, mi ngangali ngangali.
Yaani kuna ya kubeba zege, kuna ya kubeba bloko, yaani kuna kazi nyingi ya kuuza maji. Yaani unafanya kazi hadi unajisikia. Yaani hela yenyewe ipo, lakini ukubwa tuwe na nguvu zako wewe mwenyewe tu.
Oya askari yangu.
Ukiwa na nguvu, wewe tayari mjini tu naishi mbona vizuri tu. Unajua kuongea vyepesi ila kazi ni kufanya hiyo kazi unayoniambia hiyo. Unajua mimi napiga kazi ngumu ngumu kweli. Hivi blazo utaweza kazi ninazopiga mimi kweli?
Wewe unazungumzia kazi ngumu? Si tushauza hadi roho, yani si tushakufa kitambo. Hapa tunasubiri tu kuzikwa. Wewe nipatie kazi mezani. Maisha haya mimi nimeshayachoka, nahitaji kufanya kazi, nahitaji hela. Yaani usiniambie masuala ya kazi ngumu. Wewe kama hata kuna kuchimba maiti usiku kwa usiku, wewe nishtue. Mbona unaniambia masuala ya kazi ngumu tena unaanza kunichanganya tena askari yangu? Wewe nipe kazi.
Ah.
Eh.
Uliwojaje sogangu?
Sasa hapo unaenda lesi hapo. Unaenda kaongea na ndugu zako ndani huko, sio mimi.
Blaza, sio kwamba mimi nakutukana, mimi nakwambia. Yaani kuhusu kazi humu, yaani jitahidi kabisa mgongo uwe mpaka kama wa nani wa punda kabisa. Ubize tekiyo we.
Oa. Askari yangu mimi nimeshakwambia kuhusu kazi, mimi niko ngingi linganga la mimi utanikuta hapa nakusubiria. Wewe niambie tu muda gani unanipeleka kwenye dili basi.
Unajua blaza, mdomo wenyewe kuongea sio kazi. Ila kazi iko pale kwenye kazi ukipata kazi.
Kwa hiyo askari yangu madili hapo hivi.
Madili yapo mengi tu.
Yaani kwamba naweza nikaanza kupata maokoto nini nikawa ile shega.
We kikubwa tu nipate mimi kila napenda kupiga madili tofauti.
Ah we. Ah. Oa we. Mwanangu umefanya kitu kikubwa sana. Ni kama kweli madili hapo. Kama kweli madili hapo. Da mwanangu utakuwa umenishika sana mkono, yani utakuwa bega langu la kulia afu mimi nitakuwa bega la kushoto kwa sababu umenipa michongo.
Hivi wewe una akili timamu wewe?
Kwani kuna nini mume wangu?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa nyumbani kwangu sio sehemu ya kupokea wageni. Si unanielewa vizuri? Unashindwa hata kutumia akili. Eh? Mwanamke gani unashindwa kutumia akili? Unashindwa kujitambua kwamba umetoka wapi na unakwenda wapi?
Kwani kuna nini mume wangu?
Sikiliza nikwambie kitu. Yule kijana aliyosuka manywele yamekaa hivi kama mvuta bangi, si mkabaji yule, unamkaribisha nyumbani kwangu.
Mume wangu, yule ni kijana ambaye amekutana na mwenzie Msubi huko, amemwomba hifadhi, hana pa kukaa,
Somo wewe, shika adabu yako. Sema hivi, mgeni wako wewe sio kwangu mimi. Maana yake kwamba angekuwa mgeni wangu mimi au wote tungepata taarifa. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Hapa kwangu si kwa mjumbe wala kwa mwenyekiti wala kituo cha polisi wala kusema kwamba hiki ni sehemu ya watoto yatima kwamba kila mtu anakuja kukufikia hapa kwangu. Kwanza mimi ugali wangu ni mdogo. Upo kwa ajili ya watoto wangu tu.
Sawa, nimekuelewa, lakini hii ni hifadhi tu kama unavyomhifadhi binadamu mwenzio. Amekosa sehemu hata ya kujistiri ule mtoto, si tunamsaidia kama binadamu mwenzetu.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Hivi una akili timamu wewe? Una akili timamu wewe? Wewe una akili timamu wewe? Eti mimi binadamu saidi hapa kwangu si kusema kwamba hiki ni kituo cha kulelea watoto yatima. Hii ni nyumba baba yako na mama yako hawakunisaidia mfuko wa simenti wala tofali.
Mama, mimi nimekuja na Janet, nimwache hapa kwa siku mbili tatu tu. Kuna kibarua nataka nikakifanye kule kwa mke wake Junior kwa ajili nipate nauli ya kuondoka.
Mama Janet, mbona hiyo unaniletea ni habari mpya? Uondoke uende wapi?
Mzee Rama, unajua kabisa watu waliokuwa wanawategemea saizi hawanitaki. Majeta hanitaki hata kuniona. Sio mimi tu, hamtaki mpaka Janet. Jose ndio huyo kaondoka na sijui yuko wapi. Haya, huyo Rehema ambaye nitoa kijijini kuja kumtafuta hapa mjini, simuoni na sijui mpaka dakika hii yuko wapi. Sasa kuna sababu gani ya mimi kubaki hapa mjini? Nafanya nini? Na furaha gani mimi hapa? Si bora nirudi nyumbani.
Nisikilize Mama Janet, kwanza hiyo kauli ya kujiita nyinyi mizigo naomba uifute. Wewe sio mzigo. Alafu mimi kitu ambacho nakifanya nafanya kwa sababu Alafu mimi sitaki nyinyi mwende kokote. Unanielewa? Huyo Majata kama yeye ameamua kuondoka na kuwakataa, kuikataa hii familia, basi sisi ni binadamu na mimi ni binadamu. Tena nina imani kubwa na nina uchungu na hii familia ikiongozwa na Janet. Na labda kitu sio kitambua, nimeamua kujitoa na kuisaidia hii familia ni kwa ajili ya Janet. Labda kama ulikuwa utambue. Kwa hiyo yeyote, iwe Majata, iwe nani, ambaye yeye anaona nyinyi hamna thamani, lakini mimi hapa nyinyi mna thamani kubwa sana kwangu.
Si unanielewa vizuri? Alafu wewe tena bahati yako nimekunja mkono wa kushoto. Ningekunja hii mimi wewe. Ningekubaruza. Sikia, next time ukirudia mambo haya sitakusamehe kamwe. Na huyo kijana wako mwambie aondoke hapa. Simhitaji wageni mimi. Tumpavu.
Oh. Pengine malipo ndo haya ninayostahili, niliyostahili kwako mwaya. Kukupenda vita umenjeruhi, sikupanga, umeshaniathiri, umeshaniathiri wewe mwaya. Licha ya kupambana usiku na mchana, nahakikisha naziba walipotoboa ukanikana.
Na nitawasaidia kwa hali na mali. Na kuhusu kuondoka, nasema hauendi kokote. Nitahakikisha kama Majata yamewakimbia pale nyumbani, basi mimi sishindwi. Nitawachukulieni nyumba, mtakaa mbali na pale. Umeelewa Mama Janet?
Lakini najua umeshatusaidia sana, najua umechukua nafasi yako kubwa sana kutusaidia sisi, lakini msaada ufike mwisho, na mimi nahitaji kujibeba sasa, hapa natosha. Tunakushukuru kwa hilo, lakini kwa sasa hivi mimi nashindwa.
Mama Janet, wewe una wasiwasi gani? Sishindwi hata kusema akae hapa kwa sababu gani? Esther yupo. Esther yupo na Esther uzuri wake ameshamaliza masomo. Kwa sasa yupo anasubiria majibu yake. Kwa hiyo Esther niko naye hapa nyumbani. Lakini swala la kuondoka hilo alipo. Sijui umenielewa? Janet, unataka kuondoka?
Hapana, sitaki kuondoka.
Unamsikia Janet? Basi Janet, utakuwepo na Esther hapa nyumbani. Sawa eh? Mama Janet, umenielewa ninachokiongea? Kuwa na amani.
Sawa, asante.
Umenielewa eh? Kuwa na amani. Janet.
Aha, shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Kwanza samahani kabisa sana wewe.
Bila samahani. Ongea tu, kwani kuna tatizo shemeji?
Yaya leteo hii tatizo. Unajua shemeji, kuna mtu ana shida na wewe kuzungumza na wewe.
Ni nani huyo shemeji?
Ni mtu tu mimi ameniagiza kwamba nikufikishie ujumbe kwamba ana shida ya maongezi na wewe. Anaishi kule sokoni.
Anafanya kazi sokoni.
Ehe.
Hana jina huyo mtu. Na kama alikuwa na shida na maongezi na mimi, si angekuja hapa nyumbani?
Sasa ena huko mana lulu nene ntuhuno huko mana. Ya, sasa kama wewe ana shida na wewe, mimi nimefikisha tu kwa ujumbe shemeji. Au mimi nimekosa kufikisha kwa ujumbe shemeji?
Oh. Kwa anafanya kazi sokoni.
Anafanya pale kazi sokoni. Yeye kaniambia tu nende mwambie na shida naye, anikute hapa kwenye mnazi sokoni.
Atakuwa nani huyo?
Sasa mimi shemeji mimi nitamjuaje mimi?
Kwa ndo amesema tukutane kwenye ule mnazi wa sokoni pale.
Yeye ndio kasema hivyo.
Na ni saa ngapi ambapo mimi nitaenda nitamkuta yeye?
Sasa hapo ndio siwezi kujua shemeji. Sasa kama utaenda sokoni kule unaenda kuangalia, labda bahati nzuri utamuona tu wewe.
Au nimefanya makosa shemeji kukwambia?
Hapana, haujakosea. Maana wewe umekuja kuniambia kwamba kuna mtu ananihitaji niende nikaongee naye. Hakuna ubaya. Ila najaribu kufikiria huyo mtu ni nani na ana shida gani? Maana kama ingekuwa ni shida ya kawaida angekuja hapa nyumbani angenikuta. Ila sio mbaya. Mimi shemeji nitaenda kumsikiliza.
Mimi nataka nikakupe vitu. Nakununulia chips yai na paja kidali ya kupa.
Janeti, unaenda wapi?
Vipi kwa?
Njaa?
Tunaenda kumnunulia vitu huku wale mtoto mzuri. Raha zake.
Hivyo mzee unazo kweli humu?
Yes, of course. Zipo maana amiliki hiki. Wewe unaweza kumiliki?
Hivyo unajua kama huyu ni mgonjwa?
Mgonjwa. Mgonjwa.
Hebu usimshike, mwache. We.
Sina dawa.
Nini? Dawa? Janeti, tule nyumbani tuende ukale. Hebu mwache bwana, huyu ni mgonjwa na mshikaji shikaji hivyo ukimsukuma.
Huyu hapa ni mzima au mwi? Nataka nikampe chakula. Huyu anaoja.
Hivyo unajua hapo mimi siongee naye, naongea na pombe hiyo.
Hey! Wewe unanipanda kichwani mimi kidume. Mimi ndio naweza kufanya maamuzi yote.
Ah. Wewe kidume.
Wewe unanisikiza mimi unasikiza. Eh? Huyu ana hela kwanza maskini. Mimi na kila kitu. Na unajua hii kitu kumiliki hii. Huyu hawezi kumiliki.
Em.
Wewe.
Oya. Hebu jikatae.
Si hela simu yapigwa biti na mtoto wake. Aelewa hiyo alipigwa biti tena jirani. Hadharani. Dunia imekwisha. Sasa huku ni shaga. Sije nikaua mtu nikapata kesi.
Hey, sasa blaza, yaani kuhusu ule mpango wako, yaani umekuwa unyama kabisa, yani umenyoka kama rula, yani nakwambia kama nyuzi ya gunia. Kwa hapa kazi imebaki kwako sasa.
Safi sana.
Unaona?
Sawa sawa. Yaani ukikamilisha huu mpango tutaenda kama tulivyokubaliana, kwa sababu kitu ninachokihitaji nikikipata tafurahi mdogo wangu.
Kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Yaani mimi unajua kwanza mimi sipendi kazi za kona kona nyingi, kona kona nyingi. Mimi sipendi yani kupindishana pindishana, sasa mambo ya kupindishana mimi sipendi. Mimi napenda kazi nikipiga inyoke na wewe uninyoke hivyo hivyo kama nilivyokutengenezea. Unasikia? Kwa hiyo mimi kazi yako kiufupi nimemaliza. Utizoni zenkuwa nkosholigwa.
Nakwambiaje? Yule mtoto akija katika mikono yangu, kile unachokihitaji hamna shaka kabisa.
Kweli kabisa.
Tafurahi kabisa.
Wewe maliza shaka kabisa, yani hilo futa kabisa kwangu.
Sawa sawa.
Lakini sasa vipi kuhusu kahela vipi?
Hela usitie shaka Ngosha. Mimi na tatizo nawe kwenye pesa.
Ah, sasa shaka lazima niwe nayo. Unajua wewe ukishapata vitu vyako kwenye mambo ya hela kidogo unaweza ukanisahau. Si umepata vitu vyako unachotaka wewe.
Wewe sasa nikwambia hivi, kamilisha kazi, niletee mzigo nyumbani. Swala la pesa niachie mimi. Swala kina fulani niachie mimi. Simenielewa? Wewe kamilisha kazi yako.
Hilo limeisha. Hilo limeisha. Yaani kama kuisha hilo. Ah, ni hilo ya shira kete.
Safi sana.
Yaani keki. Kwa hiyo hapa mimi naenda hivi.
Basi
Pino Master, Pino Master.
Kazemba ukiwa na
Bi, asante sana na nashukuru kwa kutii wito wangu.
Sawa, ulikuwa unasemaje?
Bilei,
Abe.
mimi nimeshakufa nimeoza kwako na nakuhitaji muda mrefu tu. Toka siku ya kwanza nilipokuona nimevutiwa na wewe na inahitaji uwe wangu. Bi Rema, najua nimetokea kukupenda muda mrefu sana na leo ni kama bahati kupata nafasi ya kuzungumza na wewe.
Unavyosema muda mrefu ni muda gani huo ambao umeniona? Mimi mbona sikufahamu?
Najua ni muda, hujui ni muda gani, lakini mimi muhitaji ni muda mrefu sana nimekuona Ndio maana nilimtumia shemeji yako kwa sababu hata kwenye shughuli zetu huwa sometime harakati tunafanya pamoja. Ndio maana nimemtuma afikishe ujumbe kwako. Na nashukuru umefika na wewe umefika hapa. Kwa hiyo kama hautojali nahitaji nafasi kwako.
Kwa hiyo umenipenda?
Nakupenda sana.
Sawa, inawezekana, lakini mimi ni mke wa mtu.
Mke wa mtu ni mume au amekuoa, si mume mnaishi tu. Na amekuoa?
Hapana, kiukweli hajanioa. Tupo tu tunaishi.
Kiachana nayo nikupe mfano mmoja. Angalia gari lina matairi manne. Lakini bado kuna tairi spare. Kwa maana tairi moja likipata pancha linakaa. Kwa hiyo sioni sababu ya kukosa nafasi kwako kisa wewe mume.
Una maneno wewe. Sawa, inawezekana. Kwa hiyo baada ya hayo
Ukinikubalia hata kesho toa mapema tu.
Acha masiara.
Ni kweli kabisa.
Basi sawa, hamna shida. Kutokana na yeye hata hajanioa, tupo tu tunaishi. Ina maana hapo uamuzi ni wangu kwamba niendelee kuishi na yeye au nije kuishi na wewe.
Asante. Nimefurahi sana.
Kiufupi nimekubaliana na hilo.
Na mimi nashukuru kwa kunikubalia ombi langu.
Basi sawa.
Nimekubali.